Baya ziko katika kata hiyo ya Kibaoni.
Sawa sawa.
Ndio.
Mheshimiwa Diwani, ujio wa hii dawa 4A9 ambayo ni mtatuzi kwa asilimia kubwa sana ya magonjwa yafananayo na hayo na nyemelezi ikiwemo pumu na nini, wameupokeaje ujio wa dawa hii wakazi wa eneo lako? Hebu unaweza ukatueleza hapa?
Hilo naweza kulieleza na pengine naweza pia kulieleza vizuri kwa sababu pia nimebahatika kwamba hata ofisi yenu iko kata ya Kibaoni kwenye kata yangu.
Ndio. Sawa sawa sawa,
Huyo mwakilishi ambaye toka mwanzo ameanza yupo kwenye kata yangu.
yupo pale.
Kwa hiyo naweza kusema nimekuwa mshiriki wa kufahamu na kuona maendeleo yake toka mwanzo inakuja hiyo dawa inaanza kutangazwa mpaka leo tunaongea na wewe. Naweza kusema imechangia kwa sehemu kubwa sana kuleta mafanikio, hususan unapoona watu wanakuwa wengi. Kwa sababu mtu anapata dawa, anamaliza dawa, anarudi kufuata dawa. Hapo ni dhahiri kwamba anaporudia karidhika, na akihojiwa anakwambia nilikuwa pengine siwezi kutembea, sasa natembea.
Amekubali.
Nilikuwa sipendi kula, sasa napenda kula. Sasa na ukikuta katika maradhi haya nyemelezi, unapopungukiwa na kinga, manake unapoteza hamu ya kula. Sasa kama unarudishiwa ile hamu ya kula, manake umeanza safari ya ushindani wa maradhi hayo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa hakika, kwa imani yangu, lakini toka kwanza kuifahamu hiyo dawa, na nataka kuhakikishia kwamba inafanya kazi.
Ndio, ni sawa, inafanya
Kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa mtumiaji na familia yangu matumiaji. Nina mama yangu amekuwa akitumia, alikuwa na matatizo ya miguu, kuanga na umri mzima, utu uzima ule ametumia, na mpaka hivi naongea anatumia. Kwa hiyo mabadiliko yale ya kuweza sasa taka tembea sehemu na sehemu yamenipa faraja.
yapo,
Kwa hiyo mimi sio tu nazungumza kama diwani, nazungumzia kwamba na dawa hiyo naifahamu na nimejenga imani nayo kwamba kwa hakika ni mkombozi kwa watumiaji.
lakini unaizungumza unaifahamu, inafanya wa.
Swala la dawa yote ni kufuata taratibu na maelekezo ya utaalamu unayopewa na wahusika. Ndio.
Mheshimiwa Diwani, labda ipo dhana sasa ya kwamba yeyote anayetumia vitu vya asili hasa kwa hizi dawa wanamchukulia kwenye upande wa pili tofauti. Sijui wewe kwa sababu ni mtumiaji wa hii dawa na familia yako, jamii inakuchukuliaje? Ukianzia kwenye imani zetu za kidini mpaka kuja kwenye jamii, sijui wanakuchukuliaje diwani? Unaweza ukalieleza vizuri ili watu wajue.
Labda hapo utakuwa umefunga. Mimi niseme jambo moja.
Ndio.
Kwa kuwa unaniuliza mimi, nikupe mawazo yangu.
Ni sawa sawa.
Mawazo ninayoweza kukupa ni kwamba dawa yoyote kwanza inaendana na imani ya mtumiaji.
Ya mtu sawa sawa.
Sawa, la kwanza hiyo. Na hata dawa huonekana inafanya kazi pale mtumiaji anaposema leo nimelala tofauti na nilivyoamka jana.
Na jana
Kwa hiyo pale inaonyesha dhahiri kwamba dawa hii inafaa.
imeleta
Sasa mimi kwa mtazamo wangu na kwa imani yangu niliyokuwa nayo, napenda kukuambia kwamba hapa wilaya ya Kilombero dawa hii imepokewa kwa mtazamo wa kwamba inasaidia na si vinginevyo.
ndio. Ndio. Ni sawa. Na si
Kwa hiyo haijaonyesha dalili ya imani potofu kwa watu. Kwa sababu bahati nzuri hata mtangazaji wa ile dawa anakushauri kwanza, ni vyema ukawa na taarifa ya upimaji wako, CD4 zako ziko kiasi gani, na utapotumia dawa hii bado anakufuatilia kwamba utapokwenda kupima tena umpe taarifa.
Sawa sawa. Ziko umpe taarifa ili ajue maendeleo
Sasa yeye pia anataka kuwa na hakika we mwenyewe uweze kumwambia imekusaidia vipi.
imekusaidia.
Sasa hapigi ramli tu kwamba anapiga ramli, anakupa dawa na maelekezo na kutaka umrudishie majibu ya namna ambavyo umekuwa unapata maendeleo yake ya hiyo dawa.
Sawa. Sasa la mwisho, Mheshimiwa Diwani, nitaka ni uieleze sasa jamii.
Ndio.
Unaiambia nini sasa kwa wale watu ambao imani zao mara nyingi sijui zinasukumwa, sijui zinashughuliwa na nini, wanaumwa, lakini anaambiwa kwamba kuna dawa hii, lakini hataki kuchukua hatua, japo anasikia shuhuda nzuri na kama hizi. Unaiambiaje jamii aina hiyo ambao wao maradhi wanaifanya ni siri? Unawaambiaje?
Mimi kwanza ninalotaka kusema la kwanza kabisa kwa yoyote anayenisikiliza, tapenda nielewe kwamba kuumwa unaumwa wewe unayeumwa binafsi, si ndio?
Sawa. Unaelewa. Ndio.
Kwa hiyo la kwanza ambalo unatakiwa ulizingatie wewe ni kutafuta uzima wa kwako wewe. Sasa kama unatafuta uzima, manake unatafuta dawa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba Kwa kweli kama mtu ana dhamiri nzuri ya kutafuta uzima, basi aitafute hii dawa, aijaribu, aone. Aitafute hii dawa aone yeye mwenyewe. Bwana mtangazaji, nafikiri kwa kufahamu atakwambia, lakini mimi nakushuhudia wewe sasa. Nafanya ushuhuda wangu kwako kwamba dawa hii nimeitumia, na sio inaendelea kunisaidia.
Nimeitumia na imesaidia.
Sasa imani ya watu, unajua hii dawa sasa hivi zinashindana. Unajua wameibuka watu, kilikuja kikombe watu waka. Kwa hiyo mimi ninachotaka nikwambie, kwa kuwa niliona msafara wa kwenda kwenye kupata kikombe cha babu, niliushuhudia kwa macho, maana nikikwenda kwa babu.
Ndio
Kwa hiyo niliona watu waliokwenda kwa babu. Sasa nataka kusema kwamba na naamini wagonjwa tu wengi sana nchini
wengi kabisa
kutokana na picha tuliyoipata kutoka kwa babu. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba kila anayenisikiliza namhakikishia kwa kujiamini kabisa kwamba dawa hii itamsaidia yeyote anayeumwa kwa maradhi yoyote anayeumwa, aitumie aone. Nafikiri mmoja baada ya mwingine. Kumwambia mtu kukatishana tamaa kupo bwana.
kubwa
Kukatishana tamaa kupo, lakini mimi nataka kuambia usikate tamaa kabla hujajaribu.
hujajaribu ya maana
Mtu mzuri ni yule anayekuambia tumia dawa hii.
tumia dawa
Sasa wewe usitaki kutafuta na mwingine kumuuliza eti nikitumia dawa hii, wewe unakuwa utafuti tiba.
wakati unaumwa
Wewe utafuti tiba. Mshauri mzuri ni yule anayekuambia tumia dawa hii. Na jibu la dawa ile utaipata baada ya kutumia, na sio kwa kushauriwa na mtu.
wewe kwa kushauriwa na mtu.
Kwa sababu inawezekana wewe umewahi ikakutibia. Yule anayekwambia mimi niseme tu kwamba ushauri wangu ninasema kwa wale wote watumiaji wanaoumwa, sio kwamba waende kwa kujaribu. Mimi nasema waende kwa imani ya matumizi ya hii dawa ya kuponya.
Basi nakushukuru. Sasa niagane na wewe Mheshimiwa Diwani, na unisamehe nimepoteza muda wangu mwingi.
Hapana, hujanipotezea muda.
Asante.
Kama kiongozi, kama mzazi, kama nini, naona nimewajibika kama ulivyowajibika wewe.
Ndio, ndio.
Kikubwa ni kwamba tupambane na haya maradhi kwa kushauriana, kwa kuelekezana. Kwa hiyo hatupotezi muda, ila tunautumia muda vizuri zaidi kwa kusema dawa inaponya. Na tuitumie. Asante sana. Na mimi nakushukuru sana.
Asante sana, asante sana mwenyekiti, asante, asante.
Kila la heri. Asante sana. Karibu Kibaoni. Karibu Kibaoni.
Niko nitakuja kesho, nipo lazima nikuone mheshimiwa.
Karibu Kibaoni.
Hapo katika soko kuu la Ifakara hapa. Hebu tuendelee kusikiliza ushuhuda kwa ajili ya hii dawa 4A9. Niko na kina mama hapa wako kwenye biashara na kuleta kwao wasikie wenyewe wakisema uwezo wa dawa hii. Kuna wengine wameitumia, wengine wametumia ndugu zao. Hebu sasa nikulete kwa dada mmoja ambaye ni shuhuda wetu, akueleze yeye ni nani na ilikuwaje mpaka hii akaifahamu hii 4A9. Karibu dada, jitambulishe jina alafu eleza.
Mimi kwa jina naitwa Priska Tringoni Uhadi, mimi ni mkazi wa hapa soko kuu la Ifakara na makao yangu nakaa viwandani.
Mkazi wa wapi dada? Ndio.